Haya, hii ndio inaongea, hii ni ya kurekodi. Twende nalo.
Vijana oye!
Oi.
Vijana oye!
Oi.
Mimi naitwa Smart Christy na niko hapa kusupport Mama Gift, na tumesema sisi kama vijana tunashikana wenyewe kwa wenyewe, tunalishana wenyewe kwa wenyewe. Vijana oye!
Hoi.
Gen Z power!
Ngapi?
Nimekuja kusupport Mama Gift na 10,000 Kenya shillings.
Wapi makofi yake 10,000 Kenya shillings? Hapa kuna mama mboga, hapa kuna mafundi, kuna watu wanafanya kazi za mjei, kuna watu wameajiriwa. Hapa tuko mpaka na walalo, hapa tuko na kabila zote. Semeni Top Shotta! Top Shotta! Top Shotta!
Top Shotta. Thank you so much, guys, for today. Manze, it was amazing, and that is the spirit. Kenyans for Kenyans. Top Shotta.
Haya, hii ndio inaongea, hii ni ya kurekodi. Twende nalo.
Vijana oye!
Oi.
Vijana oye!
Oi.
Mimi naitwa Smart Christy na niko hapa kusupport Mama Gift, na tumesema sisi kama vijana tunashikana wenyewe kwa wenyewe, tunalishana wenyewe kwa wenyewe. Vijana oye!
Hoi.
Gen Z power!
Ngapi?
Nimekuja kusupport Mama Gift na 10,000 Kenya shillings.
Wapi makofi yake 10,000 Kenya shillings?
Hello guys and welcome to Kenya 360 News. This is your favorite boy once again, Safara Gathimiti manzi. Unajuaje manzi, leo kumeshinda bwembwe huku kwa Mama Gift manzi. Ma YouTuber, ma TikTokers, ma news anchor wote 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 walikuwa wameenda wapi? Kwa Mama Gift manzi. Ndio nawaambia guys, leo imekuwa a very busy Sunday kwa sababu Mama Gift leo ndo ile siku watu all TikTokers walikuwa wamesema leo ndio siku ya kusaidia Mama Gift mtoto wake apelekwe for the further treatment kule India. Wewe mimi nakwambia watu wamefanya kitu fine sana. Mimi nataka ujione vile watu wameshinda wakifanya huko kwa Mama Gift. Nakwambia mzee, ndio nakwambia mzee mwenye unanitazama manzi. I thank those people wenye wote wenye walikuwa kwa Mama Gift. Hakuna mzee mwenye hajafanya part yake. Hawa wase wote manzi, God awabless sana kwa sababu mmeshow a lot of love. Hata kuna wale wengine wenye hawakuenda lakini walituma donation zao. Mpaka hawa wase tunasema wabarikiwe sana kwa sababu enyewe huyu madhe ameona anapendwa. And this movement ya Gen Z, this new movement ya Gen Z ya kusaidia Kenya to Kenya manzi, ni movement moja ambayo imestua kila watu manzi, mpaka gava imeshindwa. Kwani hao maGen Z wanatoa wapi do? You can imagine wasi TikToker, mTikToker mtu kama Kenya Prince anatoa 100,000 manzi. Na kuambia TikTokers wameshow love, TikTokers wameshow love manzi. Na kuambia love enye hawa si wameshow manzi. Hata mimi mwenyewe mimi nilituma punch na penye Kenya juu siku make kwenda nilituma kapanchi manzi na nikasema kata support mali juu kuna pay bill ilikuwa inapita pale through, mimi nilituma manzi na nikasema wacha ni support juu hata mimi one day one time kila mtu anatakaga akuje ashikiliwe. So wase namwambia hivi leo wase wenye wamekuwa kwa Gift manzi, aish aish aish, hawa wase wako na lot of love, hawa wase wameshow a lot of passion, wase wametoka pembe zote za dunia kukuja kusupport tu manzi. That is a lot of love manzi. Hawa wase wamechamboka zao, wameacha shughuli zao wakuje na dei imemalizikia fiti sana. Lakini kitu yenye ilikuwa kulikuwa na itrafu, Safaricom wanakuwa na kaujinga fulani. Imagine Safaricom waliona si wamechangisha sana, Safaricom wakafunga muneti. Hiyo kitu ndio imeboa Kenya sana. Wakati tu ma live zimeshika tu net inapotea. Kwani ni nini inakuwa mbaya? Wakati wase wanaenda kudonate, Safaricom imekuwa na tabia yao. Wase wakienda kudonate pale wanafungiwa net. Ni nini inakuwa shida na hawa wase? Ayeyeye, hiyo kitu wanafoa nini? Hiyo ndio kitu yenye imebo wase sana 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 sana. Wakati do ina from Unajua kuna watu wengine walikuwa huku up country, kuna watu wako nchi za nje, kuna watu wako make kwenda huko walikuwa wanataka kutumia online, lakini sasa shida yenye ilikuwa manzi network ikakatwa. Lakini tumeshukuru sana manzi, nataka nikuonyeshe vile siku ilikuwa moja right, siku ilikuwa moja deadly. Nataka nikuweke uone vile kumeshinda bwembwe, vile Gen Z waliingia na bwembwe, vile kume end up na bwembwe. Lakini kuna tu accident moja mbili zilikuwa zimetokea majenzi wakienda huko, lakini hakuna mtu amefariki, hakuna mtu amegenya, wote wametoka wakiwa buheri wa afya. Unajua last time wakati walikuwa wanaenda kwa kina Karuma Boy, kuna jamaa mmoja wa nduthi alipataga accident wakirudi home na akakufa. Lakini kwa hii ya Mama Gift watu wamerudi home wote vizuri. Manze hata kama kulikuwa na zile accident ndogo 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 ndogo, hakuna mtu amekufa. Na ndio tunasema manze, siku ilikuwa red, siku ilikuwa dead manze. Jaja naye ni kama alikuwa ametengeneza ile day kwa sababu na kuambia hata hakukunyesha. So guys manzi, nataka nikuweke hii video uone vile kulikuwa manzi, miondoko miondoko miondoko.